Zitakuwa bayana siri.
Wa pili, wewe mume halali ukija kuingia unakipata. Ndio maana asilimia kubwa ya wanawake walio katika hali hiyo, mume kama hayupo katika hali hiyo na alikuwa na maendeleo mazuri katika upande wa dunia na dini, unamkuta anaanza kudhoofika kwa mke huyo. Ndio maana kuna kati ya mume na mke mmoja katika hao kumpeleka mwenzake motoni. Ndio sababu kubwa pia kumpeleka mtu peponi, kwa sababu aliyomsababishia huyu nuru yake ife ni huyu ambaye amemwingizia shu'umu dhunub, kunuka uvundo ambao kumemharibia maisha yake, kwa sababu ile damu inapofanya kazi inapokezana na yule mwanamke, inapofanya kazi inapita katika damu ile hali inasababisha mtu kupata matatizo ya shu'umu dhunub, yurithu al-hirman wa yuqibu al-khidlan. Utasawuf napita katika tasawuf. Ni hivyo hivyo mwanamke aliyotulia hana mambo hayo, lakini mwanamume anapoenda kwa mwanamke, natolea mfano huu ambao ni mara nyingi ndio unaweza kuelewa. Mwanamume huyo anapoenda na michepuko, akija kwenda kwa mke wake aliyekuwa mtulivu, anaanza kuizima nuru yake mwanamke yule. Ndio pale mnapokuja kusema huyu bwana ana mikosi, huyu bwana ana nuksi. Ndio pale unapoona kwamba mtu kaoa mwanamke, baada ya muda mambo yake, nuru ilikuwa ya ulimwengu inaanza kufa, nuru ya kimaisha ya dunia na akhera inaanza kufa, kwa sababu tayari ile moyo umeshapokezwa kitu ambacho kimepita damu katika damu. Ndio maana kwa shu'umu dhunub, wenye kuwa zao wananusa. Tumewahi kupokea sisi katika baadhi ya riwaya, baadhi ya mashekhe walikuwa wakiingia darasani. Siku moja kuna bwana mmoja aliingia darasani, kwa sababu kulitoa tangazo kwamba nikiingia darasani sihitaji mwanafunzi ndo aingie. Basi yule bwana akaona muda umeisha, hakwenda kuoga. Hicho alichoenda kuoga, alikimbilia darasani, anaogopa shehe akiingia basi ingii leo. Akaingia na ile hali aliyokuwa nayo. Shekhe akaja akazungumza maneno, akawaambia